Ladies and gentlemen, it's another day that President William Ruto is swimming in an ocean of shame, and I'm very sure that Kimani Ichung'wah, mahali popote ambapo yupo, is pissing on his pants. Now, the son of Mau Mau visited Kikuyu town in Kiambu County, and I remember very well wakati ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza kule Ol Kalou, he told President William Ruto kwamba this weekend, ambayo ni siku ya leo, alikuwa anaenda kuvamia pale Kikuyu, na akasema vizuri kwamba tell Kimani Ichung'wah awache mambo ya kutengeneza how those who will be coming there for the rally will be attacked, and they talked about this. But then the question is, who organized the attack? Nani ambaye aliwaruhusu wale mapolisi kulob tear gas kwa wananchi ambao walienda kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua? Lakini pia in this video where I want us to start from ni mahali ambapo meeting ilifanyikia State House just immediately after Rigathi Gachagua kutoka kule Ol Kalou. Nataka tuzungumzie kwa makini kwenye video hii, ladies and gentlemen, lakini kabla tufike hapo, kuna hawa watoto wawili ambao kiukweli wanapitia shida kubwa sana, na nilichukua muda wangu nikaenda nikaketi nao chini kuwasikiliza kwa makini, and their guardian ambaye anaitwa Lilian. Naomba unipe muda wako kidogo tu uwasikilize hawa wazazi, lakini pia umsikilize guardian wao ambaye ni Lilian akizungumza, then we come back.
My name is Lilian Komo, the founder of Joy Heart Center for Children with Disability, and we focus much on cerebral palsy. Here we are with some of our parents, with their children, and due to the condition of the parent, of the children, these parents goes through too much. We as an institution, as a center, we cannot give 100% because we are a CBO. We are a community-based organization whereby we cannot charge even a coin for the children to get the services. So these children are dropped here in the morning and picked in the evening, having gone all through the process, taken good care of in terms of security, in terms of learning, in terms of therapy. And at the end of the day, this child will go back home akiwa safe. But now the big challenge comes to a certain, like these parents, the way you see them. For example, we have this shosho here. She's the grandma at her age, but she's the mother of a child of this child. But you can look at her, she survives with vibarua. But because of how the hand is now, she got a fracture. She has been with this plaster for some time. Now there is nowhere she can go and get the daily bread. So we as an institution, we carry higher burden to make sure that the child is safe and they are is safe at the center at the same time at home. The main basic need: where will this mommy get the food for the day? Where will this mommy get the rent for the day? Where will this mommy get the drugs for the child and for her herself? So we really look forward to see the society as at large through Madini. We are here seeking for the support. No one chooses to be born where he or she is born. No one chooses to be given this kind of a child. This is how God glorifies himself. So we cannot give any blame to anyone. Mama Alpha is here being a very vulnerable, a single mama who is now looking at the boy. This boy is just an innocent, as like any other child. We don't blame the fathers as per se, but we still feel that they need to support us. When he left this boy, he left the boy when he was still young, very, very young. And the mother has been working hard to make things end and to make Alpha not to feel that he cannot access the basic needs of a child. So we are seeking for you people, kindly come on, help us to make their lives better than the way it is today. They are mothers like our mothers. They are sisters like our sisters. Even us, we never planned to where to be born. No one chooses. So even for these children, they never chose to be born where they are today. So it's upon us as people who knows what they are doing, who have goodwill. Let us put our hands together. Two hearts, two heads are better than one. So for me as an institution manager, I cannot make it alone, because where will I start? These mothers are not even able to pay for their rent. They are not able even to feed themselves. But we as an institution, we are just there to give a shoulder to lean on. So through Madini, we really seek help to sustain us here at the center and even to give some little support back at home. Because I know there is these good people Who are always eager waiting to get people to support. We are here, we need your support. Through Madini, come on board. We will appreciate, and I know God will do marvelous to you, to your pockets and to your families and to your jobs, because no one chooses poor to be poor. No one chooses to live a poor life. We only get ourselves in such a situation. So thank you so much. We are eager waiting for you, and we hope that one day, one time, you come on board and see these children physically. Come and make a visit to us. We are located in Kawangware along Kinyanjui Road. Come see these children. They are a blessing to us. They are a blessing to their mothers, but we can make them to be cursed to their mothers when we reject them, when we stigmatize them. But when we show them love, they are good to go. We always say that a small act can send a message of acceptance, kindness, and understanding through love. So thank you so much, and you are most welcome.
Now, ladies and gentlemen, kama umemsikiliza Lilian akizungumza, naomba uelewe kitu kimoja. Hawa watoto are very special vile umewaona, lakini pia matatizo makubwa sana ambao wanapitia ni vyakula ambavyo wanakula. Hawa watoto wanakula special food na wanatuomba kama familia because kuna watu wengi sana ambao wanatufuatilia na wanaona kile kitu ambacho tunafanyia community. Kwa hiyo kile kidogo ambacho utakipata, please to contribute kwenye namba hiyo ambayo iko hapo, ili tuweze kuwasaidia hawa watoto wapate pesa ya diaper, wapate pesa ya chakula, wapate pesa ya dawa. Kumbuka hawa wazazi wawili, mmoja ni mama mzee ambaye yuko 70 years, lakini anang'ang'ana na huyu mtoto, so kutuomba msaada nafikiri pia ni kitu cha maana ili tusaidie huyu mtoto. Hatuwezi kumwacha mtoto huyu hakuchagua kuzaliwa hivyo, lakini pia huyu mama mwingine, huyu mtoto mwingine bado ni mdogo sana, so sometimes hata kupata kibarua ni ngumu. Akienda kutafuta kibarua hawezi kupata kwa sababu mtu anaangalia yule mtoto anashindwa, yule mtoto atabaki na nani? Labda huyu mama akifanya kazi. Na huyu mwingine pia ukiangalia mkono ana plaster, that means alipata accident na hajapona. So hata tukisema kwamba afanye kibarua alishe huyu mtoto na anunue madawa na diapers inakuwa ni vigumu. Hasa Lilian alituomba msaada ili tuwasaidie, kwa sababu Lilian pia ambaye amezungumza sio kwamba anatoa msaada kubwa, ni mtu tu ambaye kile kidogo ambacho anapata watu wana contribute kupeleka pale Children's Home, ndio pia anagawa nao. Sasa kwa hao wawili their case is very special, na walikuwa wanatuomba tuwasupport. Jamani, kama story yao imekugusa, please ingia kwenye mfuko wako, iwe ni 50, iwe ni 100 na hata zaidi, ile kitu ambacho unaweza tuma kwenye namba hiyo tuwasupport hawa watoto. Now, immediately after Rigathi GACHAGUA left Ol Kalou, President William RUTO called Kimani ICHUNGWA in State House. And we are being told kwamba Kimani ICHUNGWA aliitwa kule State House baada ya Rigathi GACHAGUA kumwanika na kuambia William RUTO kwenye macho yake kwamba huyu Kimani ICHUNGWA ambaye unatembea naye ndo anafanya watu wa Mount Kenya wanakuchukia. Sasa Rais William RUTO wanted to know kwamba can Kimani ICHUNGWA do anything yenye inaweza ikafanya Rigathi GACHAGUA kumheshimu tena ama kuheshimu serikali yake. Can Kimani ICHUNGWA do anything ambayo inaweza ikafanya watu wa Mount Kenya kumkubali Rais William RUTO tena? Because it's being said kwamba mtu ambaye anamdanganya Rais William RUTO, mtu ambaye anamfanya wa Rais William RUTO kufanya vitu ambavyo wananchi hawataki, especially people from Mount Kenya, is Kimani ICHUNGWA. That is according to Rigathi GACHAGUA. Then today, what Rigathi GACHAGUA talked about in public na akamwambia William RUTO kwamba mkanye Kimani ICHUNGWA, I'll be going to Kikuyu na nimepata habari kwamba amepanga goons ambao wanaenda kuniattack pale na kupiga wananchi na mapolisi, mwambie hawache hiyo tabia. Then today as we speaking, inatokea kwamba Rigathi GACHAGUA anakuwa attacked. Let's not lie to ourselves. Rigathi GACHAGUA is the kingpin of Mount Kenya as we're speaking, and I said it that the only thing Rigathi GACHAGUA is waiting for, or the verification ambayo Rigathi GACHAGUA anasubiri, ni maneno mawili peke yake kutoka kwenye kinywa cha rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta. And I said it kwamba siku ambayo Uhuru Muigai Kenyatta atatamka neno kwa William RUTO in Mount Kenya itakuwa a done deal. Just a few days ago, rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta spoke about everything that inafanyika kwenye serikali, and he said hata yeye anasikiza ground. Hiyo ilikuwa ni funguo kwa Rigathi Gachagua. Hiyo tayari ilimuonesha Rais William Ruto kwamba the mountain is now united. Wananchi wa Kenya sasa hivi wameungana. Let's not even talk about the mountain peke yake, because kitu ambacho kinafanyika Mount Kenya ni Kenya nzima, na kile kitu ambacho kimefanyika Kikuyu, najua Kikuyu imeshikana na Nairobi partly, sio sana, especially Kiambu. Sasa vile vitu ambavyo vinafanyika hizi sehemu ni vitu ambavyo vinafanyikia hapa nchini Kenya, sio tuseme Mount Kenya peke yake. So whatever that has been witnessed today in Kikuyu is a clear indication that William Ruto is one term. It doesn't matter kama wewe ni mtu ambaye unatoka Mount Kenya, mtu ambaye unatoka South Nyanza, mtu ambaye unatoka Western, mtu ambaye unatoka wapi, but what Kenyans are saying, because I believe hata kama watu ambao wamekuwa kwenye mkutano wa Rigathi Gachagua wengi wao ni watu ambao wanatoka Mount Kenya, but these people are Kenyans. Na pia kuna a very good percentage ya wananchi ambao walitoka Nairobi just to make sure hapa within Nairobi town na hizi outskirts of Nairobi, the estates around Nairobi who are not even Kikuyus, wenye walienda kuwitness what Rigathi Gachagua ameenda kufanya pale. And Rigathi Gachagua had only one mission: I'm going to prove to these people that I'm the king. Mimi ndio yule mtu ambaye wanasikia kwamba anatafuta kukuwa kingpin wa Mount Kenya, and it's a verification, it is true. Yes, ladies and gentlemen, it is true. Hata kama mtu anasikia vibaya, hata kama mtu anakataa, but wananchi wako kwenye upande wa Rigathi Gachagua kwa sababu wananchi wana feel pressed na wananchi wanataka mtu ambaye ni mjasiri na ni mtu ambaye atawazungumzia. And today the son of Mau Mau actually made it clear kwamba mimi ndio mfalme hapa Mount Kenya. If you guys want to do anything in Mount Kenya, talk about me. Then all of a sudden watu wakaanza kuchant "Ichung'wah must go." And even when the police were lobbing those tear gas all over, wanajaribu kushtua wananchi, they couldn't stop it. Ilibidi wao ndio wanatoka, wanaacha wananchi. So wherever Ichung'wah is right now, wherever William Ruto is right now, I do not know what they're thinking. I might not know what they're talking about or rather what they're planning, but tayari wamejua vizuri sana that it is not going to be easy to bring down Rigathi Gachagua. It is not going to be easy to convince the people of Kenya that one-term narrative cannot come into reality. Now, ukiangalia kitu ambacho kimefanyika Kikuyu siku ya leo, they did the roadblocks, Rigathi Gachagua asipite, walienda wakaleta mapolisi, they are using a lot of money, resources ambazo zinafaa kusaidia wananchi wa Kenya kufanya vitu vya maana, kupiga tear gas kwa wananchi ambao wanasikiza mtu ambaye anazungumza, because I believe kwamba Rigathi Gachagua hana silaha. Rigathi Gachagua hana risasi, hana bunduki, hana mapolisi, because at the end of the day the narrative that will be created na watu ambao Rigathi Gachagua wanapigana nao politically itakuwa ni kwamba he did that to blame Ichung'wah and also to make it look like William Ruto and Kimani Ichung'wah wali have a meeting just the other day in State House to plan how Rigathi Gachagua should be attacked in Kikuyu. I know that is what is going to happen. You just wait and see. Utaona baadhi ya watu wakina Dennis Itumbi, baadhi ya watu ambao wako kwenye serikali ya William Ruto, tomorrow they'll wake up with a different story. They'll say kwamba it is Rigathi Gachagua ambaye amestage, amescheme hiyo attack ambayo imefanyika siku ya leo so that they can blame Kimani Ichung'wah and they can actually prove whatever Rigathi Gachagua said the other day. That one will come. But the good thing ni kwamba hizi ni vitu ambavyo watu wanazirecord. The videos are there. Apart from having the videos, hizi ni vitu ambavyo I strongly believe kwamba wananchi wanaona kwa ground, na hata wao mapolisi ambao wanakuwa hired kufanya hizi vitu, sijui wanafikiria kitu gani. Now, Rigathi Gachagua went and did a post on his Facebook account and called Kimani Ichung'wah and President William Ruto cowards, na akasema ni watu ambao ni waoga kwa sababu ana feel hawa watu wanamzuia yeye mwenyewe kutangaza mambo yake ya one term na msimamo wake. And if you want to know and if you want to prove that Rigathi Gachagua is that man, kumbuka vile alimzungumzia William Ruto kule Ol Kalou, na nadhani hicho ndo kitu ambacho kilimkasirisha Rais William Ruto, na akasema kwamba I will not stop The way Rigathi GACHAGUA spoke about Kimani ICHUNGWA that very same day, nadhani hizi ndo vitu ambavyo vimeongeza hasira. But you know what, wananchi wa Kenya wakishaamua wanafanya kitu watafanya. Give me a picture of what you think kwa kile kitu ambacho umekiona leo kule Kikuyu, kule Kiambu, unaweza ukamrate Rigathi GACHAGUA vipi out of 100? Niambie hapo kwenye comment section please, rate Rigathi GACHAGUA out of 100. Ladies and gentlemen, there is something I want to talk about because inaonekana kwamba serikali ya President William RUTO inatumia what is called divide and rule. That is the tactic ambayo Rais William RUTO anatumia. And right now kuna vita kubwa sana ambayo tunaambiwa kwamba administration ya Rais William RUTO na watu ambao wako karibu naye, they're trying to bring between two tribes. Ladies and gentlemen, these two communities ni watu ambao wakiungana pamoja and they decide on where to go, it will be such a very good thing kwa wananchi wa Kenya because we will see the revolution that we want, we will see the changes that we cry for each and every day. But before we get there, nataka tuangalie kwa makini. Najua pengine video hii ikawa ndefu kidogo, lakini ina details nyingi sana ambazo zinaeleza kila kitu ambacho kimefanyika siku ya leo, kutoka mwanzo, zile vita vyote ambavyo vimekuwepo, zile tear gas kurushwa, the speech ambayo viongozi wametoa. So nataka tuchukue wakati wetu tuangalie video hii kutoka mwanzo hadi mwisho, then we come back.
Ile gari karibie. Leta hiyo gari karibu. Hiyo gari sound, leta karibu. Wapi Kikuyu hoye! Gari ya sound irudi nyuma, gari ya sound ikaribie. Lazima tuongeleshe watu wa Kikuyu. Kikuyu hoye! Kikuyu hoye! Wamejaribu lakini wameshindwa. Riggy G yako hayuko, Riggy G yako hayuko. Kama unaniona, ndio maana hata gari za sound haziko zote, lakini tulisema Kikuyu tutaingia ama hatujaingia? Si tumeingia? Na ndio maana hapa tukiwa Kikuyu tunasema Ruto must go, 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 Ruto must go. Na huyo mwingine, huyo mtoto wake anaitwa Ichung'wah, hata yeye lazima aende. Ichung'wah must go, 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 Ichung'wah must go. Akwende kwa Ruto, akwende. Harambee, harambee! Hii ni Kikuyu, hii ni Kikuyu, ama tumekosea njia? Hii ni Kikuyu. Riggy G amefika, Seneta amefika, wabunge wamefika. Ayayaya, Kasongo lazima akwende, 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 akwende. Niko na swali, sema uliza, niko na swali, niko na swali. 2027 ukienda kwa ballot, uende upate William Ruto na Riggy G, utachagua nani? Na ukaenda pale upate William Ruto na Kalonzo Musyoka, utachagua nani? Na kwa bahati mbaya uende upate William Ruto na Mbithi, utapiga nani kura? Hai, watu wa Kikuyu hamjanisikia vizuri bwana, hamjanisikia vizuri bwana. Tanajaria Gĩkũyũ ũkũgathiĩ ballot-inĩ. Kenya ni ya kila mtu. Mimi mwenyewe nimechaguliwa hapa Kikuyu, kwa hivyo wewe Ichung'wah unakataza mpaka waliochaguliwa
Wafike. Ndio maana tunakuambia hata wewe utakwenda nyumbani. Harambee! Harambee! Wacha sasa tumkaribishe.
Rigathi Gachagua.
Haya, Kikuyu hoye! Kikuyu hoye! Andũ a Gĩkũyũ mũrĩega? Mũrĩ andũ aitũ no mwĩyũmĩrĩirie ona icio no atũhũraga rithathi, agatũhũra tear gas nĩkwaũria ona rĩu ũguo pia wakahĩtu wakairĩtu tumekuwa pale tukikuja na akina Kalonzo na akina Matiang'i, polisi wametuvamia na risasi, wakatumwagia na tear gas, lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa Mau Mau, nimesema lazima niingie Kikuyu. Harambee! Harambee! Kimani Ichung'wah alisema Riggy G hatafika Kikuyu. Riggy G amefika, hajafika? Riggy G amefika, hajafika? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kiongozi wa Mlima Kenya ni nani? Nani kiongozi wa Mlima Kenya? Nikiwa hapa Kikuyu, niko nyumbani, siko nyumbani. Wewe Ichung'wah, wewe hapana wetu, tabia zako, tabia zako Kimani Ichung'wah, hatuamini wewe ni Mkikuyu, hatuamini wewe ni Mkikuyu. Umeshikana na William Ruto kuhangaisha jamii ya Wakikuyu.
Ni makosa kubwa sana ICHUNGWA. Hao watu wa Kikuyu walikuchagua mara tatu, kutuma polisi na risasi na tear gas kupiga wale watu ambao walikuchagua. Harambee! Chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ili kusikiza ground. Nataka kusikiza ground. Hapa Kikuyu mnasemaje? Kikuyu mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto wewe, wewe Kasongo, wewe Kalonzo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe ndiye Mkikuyu. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Mimi hapa Mlimani nimetangaza Operation Fagia ya kufagia wasaliti wa jamii yetu. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Kimani ICHUNGWA, Wamura.
Wa Machukuru, Soprano na Kasongo na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Watu wetu, naomba.
Adui wa Gen Z, wewe Kasongo, sema kweli, wewe muuaji, wewe mwizi, people rising up now, and we hear our voices, justice must prevail now. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa. We are tired now. One time. We are tunasonga mbele. Umoja. One time. One time. One time. One time. One time.
Now, kama umeangalia hiyo video kwa makini, umeona the kind of crowd ambayo Rigathi Gachagua amepull Kikuyu. Ni kama hawa watu walikuwa wanasubiri ni lini, ni siku gani Rigathi Gachagua atakanyaga hapa Kikuyu. Watu wamekuwa wakimuexpect, watu wamekuwa wakitaka kuona amefika pale, and Rigathi is very smart. Wakati Rigathi Gachagua alijua kwamba anaenda Kikuyu, kitu ambacho alifanya ni kumobilize wananchi, and the only opportunity ambayo Rigathi Gachagua alikuwa nayo kumobilize wananchi ni kuzungumza mazungumzo ambayo alifanya kule Ol Kalou. Unajua, the moment Rigathi Gachagua alitangaza kule Ol Kalou kwamba wanaenda kutembea kule Kikuyu, watu walikuwa ready, walikuwa wanataka kuona ni kitu gani ambacho kinafanyika. And ukiwa makini wakati unasikiliza Rigathi Gachagua akizungumza, you will realize kwamba Rigathi Gachagua mentioned Kimani Ichung'wah more than 5 times, more than 10 times, mara nyingi, because hapo ndio point yake ilikuwepo. That is the point that he was trying to drive kwa masikio ya wananchi wa Kenya wasikilize. And he has just succeeded. Rigathi Gachagua is making opposition to be interesting. Rigathi Gachagua is making criticizing the government inakaa kitu legitimate, kitu ya maana, kitu ambayo ina value, kitu ambacho inafanya hata Rais William Ruto akiketi chini vizuri anajifikiria, then anaona there are number of things ambazo anafaa kurekebisha, there are number of things ambazo anafaa kuchange, there are number of things ambazo wananchi wa Kenya wanatamani kusikia, wananchi wa Kenya wanazungumzia, ambazo hata yeye mwenyewe akiketi anaona kwamba it is good to change these things. But now what is going on is something that is going to bring the country down. Inaanza kuonekana kama kuna vita ambayo inatengenezwa kati ya Wajaluo na Waluhya, na vita hii inatokana na attack ambayo Osotsi alifanyiwa just the other day. So there is a narrative ambayo inasukumwa kwa wananchi, inasemekana kwamba watu ambao walimwattack Osotsi ni Wajaluo wa kutoka Kisumu ambao wana support chama cha ODM na hawataki mtu yoyote ambaye anazungumza issue ya one term. And you remember when Osotsi was speaking, Osotsi said very well kwamba aliulizwa, wewe umeshinda ukizungumzia one term ni kwa sababu gani? And even today nimemsikiliza Osotsi akizungumza na akisema kwamba one of them alitoa bunduki. Ladies and gentlemen, kama Osotsi alikuwa attacked na wananchi wa kawaida ambao labda they are fanatic of William Ruto, ni watu ambao wanapenda broad based arrangement, where do you think mtu wa kawaida kama huyo anatoa bunduki? Kama hawa sio state sponsored, I'm not confirming that they are state sponsored, I'm asking a question here. If they are not state sponsored, basi where do they get the weapon? Risasi wametoa wapi? Ama tuseme we are in a country where hata wale magaidi ambao wana bunduki kihalali wanaruhusiwa kutembea nayo na kutumia na kutoa na kuzungumzia and nothing will happen. Because we are being told, Babu Owino is telling us that it is Raymond Omollo, PS Raymond Omollo ambaye William Ruto na serikali yake wanamtumia kuwapiga vita wao ambao walitoka kwenye chama cha ODM. That is what Babu Owino is telling us. Sijui kama tunaelewana. And then Osotsi is confirming kwamba alitolewa bunduki. Bunduki huyo ni mtu mwenye ako na license. Hauwezi ukatumia bunduki kama hujafanya training na hauna license. Iweje? So it is very clear that right now Luhyas wataanza kufikiria kwamba Wajaluo wanataka kuwapiga vita And Luhyas should not come from maybe Kakamega, maybe from Trans Nzoia, kule wapi, na wakuje in Luoland. Wakikanyaga in Luoland and their leaders lazima watapigwa. Hiyo ndo picha ambayo tunaonyeshwa kwamba kama wewe, if you are a Luhya, you are a Luhya leader, hawezi ukatoka kwenye ngome za watu wa Luhya na ukuje kwenye area za Wajaluo. Unaona? Sasa viongozi ambao wanatoka labda tuseme Kakamega, tuseme wenye wanatoka Busia, Butere, sehemu mbalimbali, hawezi kukanyaga Kisumu kwa sababu wakikanyaga Kisumu and they are not supporting William Ruto watapigwa. Sasa wanajaribu kutengeneza picha ya vita kati ya these two communities, something that is going to be very dangerous. So ladies and gentlemen, if we are not careful enough, tusipoangalia hivi vitu kwa makini, wananchi wataanza kupigana kivyao kwa sababu ya vile vitu ambavyo wanaambiwa na viongozi ambao wanataka wapigane. So it takes a smart man, mtu ambaye ni mwerevu, to try and dissolve this narrative ambayo inajaribu kutengenezwa na serikali ambayo tupo. And I'll tell you why. Because I've just told you kwamba it looks like President William Ruto anatumia rule ya tactic ya divide and rule. Sasa hivi if Luhyas are going to be enemies with Luos, then this is another plan ambayo William Ruto anajaribu kuangalia kama watakuwa na vita na Wajaluo, then ujue idadi ya watu ambao wana support ODM itapungua from Uluyani. Watu ambao wana support ODM, ODM will now be a tribal party. Itasemekana kwamba ODM itakuwa ni party ya Wajaluo peke yake. And I think they have succeeded in doing this in Mount Kenya. Ukiangalia kwa makini, kuna wakati ambapo walikuwa wanataka kuseparate Mount Kenya East na Mount Kenya West. Ukiangalia kwa makini, kuna kipindi ambapo hata Kindiki amezungumzia stori hizi, watu ambao wanatoka Wameru wakuwe tofauti na Wakikuyu kwa upande huu na ikuwe ni vita. And you know the sad thing is that hii serikali ina risk vitu vingine ambavyo vitawaletea shida. Like the other day mliona wale wazee ambao the Kikuyu elders wakilia, wazee kabisa wanalia kwamba wamepigwa tear gas, something that is very shameful, kitu ambacho hata ukiketi chini hivi ukaanza kuangalia kwa makini unaona it's a very big shame, ladies and gentlemen. So why are all these things happening? Unajua kuna mtu ambaye ataketi mahali atasema kwamba no, Rigathi Gachagua is only fighting for the people of Mount Kenya. Rigathi Gachagua, mtu yeyote ambaye anamsupport akipata uongozi itakuwa ni vigumu kwa wananchi ambao wanatoka kwenye sehemu zingine kupata maendeleo, developments and stuff, because he feels like right now as speaking William Ruto is only working na kupeleka maendeleo and President William Ruto ana favor peke yake watu ambao wanatoka kule Nyanza ama watu wa ODM, because we know watu wa ODM most of them coastal region, ukienda huko Nyanza sana sana vitu kama hivyo, there is a feeling. Sasa can you imagine kama Waluhya watakuwa na uhasama na Wajaluo, alafu upate kwamba when mtu ambaye anasapotiwa na one term ama the United Alternative apate uongozi, and then wakina Rigathi Gachagua they decide and say, wakati ambapo Rais William Ruto alikuwa kwenye uongozi, nyinyi watu wa ODM mlitutukana, kuna sehemu ambazo mlitukataza tusifike, kuna baadhi ya vitu ambavyo mlitufanyia ambazo haziko sawa. So right now it's our time. Already kutakuwa na very big separation, na hiyo ndo kitu ambacho kitaumiza wananchi, because right now what is happening, hii vita ambayo inaletwa kati ya Wajaluo na Waluhya, it's all because wanataka the Linda Mwananchi wa separate, kwa sababu Linda Mwananchi iko na Wajaluo wawili ambao ni viongozi wakubwa, Orengo, Babu Owino is there, na kuna Waluhya, kuna wakina Osotsi, kuna Sifuna wako pale. Sasa hawa watu wakiseparate, ujue Linda Mwananchi haitakuwa na nguvu, then William Ruto atapata nafasi ya kupita hapa katikati. So wakati Linda Mwananchi itakosa nguvu, William Ruto atakuwa amepiga hesabu yake akajua vizuri sana wakina Babu Owino, wakina Orengo watakuwa na vita kubwa na wakina Sifuna, na the Luhya elders will call their leaders wakina Sifuna and will tell them we don't want these people in this party ambayo mnatengeneza huku. Luo elders will call the likes of Babu Owino and Orengo, they'll sit them down. Hapo kutakuwa na vita and William Ruto atasema hawa wawili wakishaanza kupigana, wale watu ambao walikuwa wanawasupport na kusema wako kadi hawatakuwa na any other alternative but to go back to ile ODM ya zamani, ile ODM ambayo inaongozwa na wakina Oburu.
But the biggest thing ambayo imefanyika kwenye nchi siku ya leo ni vita ambayo watu wameona kati ya Rigathi GACHAGUA na serikali ya William Ruto. Rigathi GACHAGUA, nasema kila siku kwamba sio mwanasiasa wa kawaida, ni mwanasiasa ambaye ana akili nyingi sana, na ukitaka kupigana na Rigathi GACHAGUA then wewe ni mtu ambaye lazima pia ukuwe na akili nyingi ama watu wengi ambao wanakuadvise kufanya the right thing. He talked about Kimani ICHUNGWA na believe kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawakuamini mpaka leo wamejionea kwa macho. Sasa watu ambao wamejionea kwa macho, they will decide Kimani ICHUNGWA's fate. Na Kimani ICHUNGWA sasa hivi mahali yupo, najua vizuri sana anafikiria kurudi kule Kikuyu kama mbunge itakuwa ni vigumu, not unless William Ruto has a plan. Na hiyo plan can only work kama William Ruto kwa bahati yake atafaulu kurudi kwenye hicho kiti, lakini kama hatorudi kwenye hicho kiti, then Kimani ICHUNGWA will also be a one term. Hiyo ni kitu ambacho kimeonekana. Tell me what you think on the comment section. Do you really think that right now speaking Rigathi GACHAGUA ametosha kuitwa kingpin wa Mount Kenya? Do you really think what you've seen in Kikuyu today, labda pengine it's a sign of revolution that maybe Rigathi GACHAGUA can do what so many people in the opposition wameshindwa kufanya? Unajua watu wengi ambao huwa wanakuwa kwenye opposition huwa wanashindwa kupata uongozi. Most of the time the system favors whoever is there, and whoever is there is William Ruto. Tell me what you think. Do you really think wananchi wa Kenya wakiungana the way watu wa Kikuyu wameungana siku ya leo, then mwisho wa siku one term will come into reality and maybe Kenyans will send President William Ruto home? Please tell me on the comment section. Lakini pia, ladies and gentlemen, do not forget kuni support kwa kusubscribe kwenye channel hii. Wakati ambapo una subscribe, tafadhali usisahau kuclick that notification button so that each and every time tumefanya uploads kama hizi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. The notification button ni kengele, ni alama ya kengele. Once umesubscribe you'll see it there, please click it. Lakini pia usisahau kusupport hawa wazazi ambao hawana uwezo kiukweli na hawa watoto ambao wanahitaji msaada wetu. Kidogo ambacho uko nacho nikiongeza na yangu na ya mtu mwingine, we have been trying lakini hatujafikisha target. Please, we are looking at around 150,000 so that tugawe kwa hawa watoto wawili at least wakuwe sawa, and all that we will come here na mtaona kitu ambacho tunafanya kila siku. Maybe kama wewe ni mtu ambaye ni mgeni kwenye channel hii na unaingia hapa for the first time, nataka ujue kwamba we've been supporting the community, a lot of work that we've been doing here. Kwa hiyo please ungana na sisi tu support hawa watoto, lakini for now naomba niseme bye bye, let's meet on the next episode of the day.